Kituo cha television cha CNN nchini Marekani kimesema maneno ya mwisho yaliyotamkwa na mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi alisema, "Siwezi kupumua." CNN imezinukuu duru za aliyesoma mkanda wa sauti iliyorekodiwa dakika za mwisho kabla ya mauaji ya Khashoggi. Duru hizo zimeiambia CNN kwamba nakala hiyo inaonyesha wazi mauaji ya Khashoggi yalipangwa kabla ya simu kadhaa zilizopigwa ili kutoa maelezo mafupi kuhusu mchakato huo. CNN imesema maafisa wa Uturuki wanaamini simu hizo zilipigwa na maafisa wa ngazi za juu wa Saudia. Mkanda huo unaonyesha kulikuwa na mapambano na mtu aliyeaminika kuwa Mahel Abdurazili Mutreb, mwanadiplomasia wa zamani wa afisa wa kijasusi aliyekuwa karibu na mlisi wa kiti cha mfalme Mohammed bin Salman. Mutrebi alisikika akimwambia Khashoggi kwamba atarudi Saudi Arabia, kisha baadaye ulisikika sauti ya mwili wa mwandishi huyo ukikatwa kwa msumeno. Maafisa wa Uturuki hawajaeleza ni wapi walizipata rekodi hizo kutoka ndani ya ubalozi mdogo wa Saudia mjini Istanbul. Khashoggi aliyekuwa akiliandikia gazeti la The Washington Post aliuawa muda mfupi baada ya kuingia ubalozini humo mjini Istanbul, Uturuki, Oktoba 2. Jumapili, Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia ilikataa shinikizo la Rais Erdogan la watuhumiwa wa mauaji ya Khashoggi kushtakiwa nchini Uturuki. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump amekataa kumlaumu mwana mrithi wa kiti cha mfalme Mohammed bin Salman licha ya kwamba shirika la ujasusi la Marekani CIA kuhitimisha kuwa aliamuru mauaji hayo. Mauaji hayo yameathiri taswira ya Saudia na mataifa ya Magharibi yakiwamo ya Marekani, Ufaransa na Kanada yameweka vikwazo kwa raia 20 wa taifa hilo. Ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari kama hizi, subscribe, share na like Jamvi TV sasa. Mwanahabari wako Madina Mohamed.